Gilly Bonny Online TV.
Na ndugu wa Tanzania, salamu na kila mmoja wenu na heshima yake. Tarehe 8 Juni ya mwaka huu, yaani mwezi uliopita, nilitangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu. Kufuatia tangazo hilo, chama chetu kilitangaza ratiba na utaratibu wa watiania wa nafasi hiyo kwa chama chetu kuchukua na kujaza fomu za uteuzi. Sasa ninafurahi kwa taarifu kwamba mapema leo tarehe 4 Julai 2020 nimekabidhiwa fomu za uteuzi wa nafasi hiyo na ofisi ya katibu mkuu wa chama chetu kwa kupitia kwa wakala niliyemteua kwa ajili hiyo. Aidha, kwa sababu bado niko nje ya nchi, ofisi ya katibu mkuu wa chama imenitumia nakala ya fomu hiyo kwa njia ya mtandao ili niweze kujaza sehemu zote zinazotakiwa kujazwa na kusainiwa na mgombea mwenyewe, yaani mimi. Baada ya kukabidhiwa fomu hizo za uteuzi, hatua inayofuata sasa ni mimi kujaza na kusaini sehemu zote zinazonihusu na kwa wadhamini wangu kujaza majina na maelezo yao mengine na kwa idadi inayohitajika kwa mujibu wa maelekezo na kanuni za chama chetu. Katika kufanikisha lengo hili, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wanachama wote wa Chadema wenye sifa za kuwa wadhamini wa wagombea urais popote pale walipo katika nchi yetu kujitokeza kwa wingi katika maeneo waliko ili kujiandikisha kama wadhamini wangu. Aidha, ninawaomba waratibu walioteuliwa kusimamia zoezi hili la kupata wadhamini wangu kuhakikisha kwamba fomu hizo zinajazwa kwa umakini mkubwa na kwa kuzingatia masharti yote yaliyowekwa kwa mujibu wa kanuni na maelekezo ya chama. Ninaamini kwamba sio vibaya kurudia kutaja sifa za wanachama wanaotakiwa kuwa wadhamini wa wagombea urais, yaani mdhamini awe ni mwanachama halali wa Chadema na pia awe amejiandikisha kama mpiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Vile vile, mdhamini anatakiwa asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama ambao ndio utapitisha mgombea urais kwa niaba ya Chadema. Naomba niseme mambo mengine matatu muhimu. Kwanza ni kuhusu kurudi kwangu nyumbani. Kuna hofu miongoni mwa baadhi ya wananchi na wanachama wetu kuhusu uwezekano wangu wa kurudi nyumbani endapo nitapata ridhaa ya chama chetu baadaye mwezi huu. Hofu hiyo inaenezwa na watu ambao kwa sababu mbalimbali wangependa kuwakatisha tamaa wananchi na wanachama wetu kushiriki katika hatua mbalimbali za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ili kuwatoa wananchi na wanachama wa Chadema hofu hiyo ya kupandikizwa, ninachukua fursa hii kuwajulisha kwamba ninatarajia kuwepo nchini Tanzania wakati wa vikao vya Baraza Kuu na Mkutano Mkuu wa Taifa vilivyopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Ratiba kamili ya tarehe, siku na saa ya kuwasili kwangu nyumbani itatolewa baadaye na uongozi wa chama baada ya mashauriano na mimi mwenyewe. Jambo la pili ni kuhusu usalama wangu nitakaporejea nchini. Jambo hili limefanywa kuwa gumu kwa sababu ya ukimya usioeleweka wa Jeshi la Polisi la Tanzania. Tangu mwezi Desemba ya mwaka jana, mwenyekiti wetu wa chama amefanya mawasiliano rasmi ya maandishi na Inspekta Jenerali wa Polisi na Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa na Ujasusi kuhusu mimi kupatiwa ulinzi wa jeshi la polisi wakati nitakaporejea nyumbani. Hadi sasa, karibu miezi 7 baadaye, barua mbili za mwenyekiti wetu wa chama hazijajibiwa hata kwa ujulisho tu kwamba zimepokelewa. Ukimya huu wa vyombo vyetu vya usalama vyenye wajibu wa kulinda raia na usalama wa wananchi unasikitisha sana. Hata hivyo, hauwezi kuendelea kuwa sababu ya kunizuia kurudi nyumbani, na nitarudi nyumbani. Kwa vile nimetia nia ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu huu, jeshi la polisi lina wajibu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za nchi yetu wa kunipatia ulinzi kwa kipindi chote nitakapokuwa mgombea wa nafasi hiyo. Ulinzi wa mgombea urais sio fadhila ya jeshi la polisi, bali ni wajibu wake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hivyo, ninatarajia na nina haki ya kutarajia kwamba jeshi la polisi litatimiza wajibu wake huo kwa mujibu wa sheria hizo. Jambo la tatu linahusu kesi kadhaa zilizofunguliwa dhidi yangu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kati ya mwaka 2016 na 2017. Kesi zote hizo sita zilisimama baada ya jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Kumekuwa na kauli nyingi za kuwatisha na kuwakatisha tamaa wananchi na wanachama wetu endapo nitarudi nyumbani nitakamatwa na kufutiwa dhamana na kufungwa jela kwa sababu ya kesi hizo. Vitisho hivyo ni vya bure. Mimi nilikuwa huru kwa dhamana ya mahakama hiyo kabla ya kushambuliwa kwangu. Aidha, sikuwahi kuacha kuhudhuria mahakamani kwa kipindi chote ambacho nilikuwa huru kwa dhamana. Vile vile, sijaruka dhamana wala kukimbia kesi yoyote ile miongoni mwa hizo kesi sita. Niliondolewa nchini kwa sababu na katika mazingira ambayo yanajulikana dunia nzima. Sitarajii na sijawahi kutarajia kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina ufahamu wa sababu na mazingira yaliyofanya nisiweze kuhudhuria mahakamani kwa karibu miaka 3. Mahakama hiyo inafahamu fika. Ndiyo maana haijawahi kuendelea na kesi hizo bila uwepo wangu na wala kutoa hati ya kunifutia dhamana hadi sasa. Kwa hiyo, vijineno vinavyosambazwa na baadhi ya watu au vyombo vya habari kwamba nikirudi nyumbani nitakamatwa na kufutiwa dhamana ili nisishiriki uchaguzi mkuu huu ni kazi ya nguvu za giza ambazo hazina maslahi na kurejea kwangu nyumbani. Kazi hiyo ya nguvu za giza ipuuzwe na kila mwananchi na kila mwanachama wa Chadema. Naomba kumalizia kwa kusema kwamba ninazo sifa zote zilizowekwa na katiba ya nchi yetu na sheria za uchaguzi kwa ajili ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo, wananchi wenzangu, na waombeni wote mniunge mkono katika safari hii ngumu iliyopo mbele yetu ili tutibu majeraha na makovu mengi ya taifa letu na ili tulete haki, amani ya mioyo na nafuu ya maisha kwa watu wote na kulirudisha taifa letu katika misingi ya utu, haki na ubinadamu na kuwatoa wananchi wetu wote kwenye lindi la umaskini, ukandamizaji, hofu na kukosa matumaini la miaka hii mitano iliyopita. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.